Tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kutuamsha salama na kutujalia uzima. Pia tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wetu ambao tuko nao pamoja wakati huu. Naomba uweze kuwabariki, bariki mioyo yao na ukawaguse kwa kile ambacho tunaenda kuzungumza kuhusu neno lako na kazi ya chuo cha Biblia, hasa katika kuwafungua watu wako waweze kuijua kweli. Basi tunaomba uweze kutusimamia kwa kipindi hiki tutakapoanza mpaka tunapohitimisha. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Kwa majina naitwa Mwalimu Wilfred Mungulwi. Mahali ambapo nimetokea ni katika chuo cha Sayuni ambacho kwa hapa Mwanza tupo maeneo matatu. Tuko Mwanza pale Sabasaba Mzambalauni, lakini pia tupo kule katika jengo la Imaja Open karibu na soko la Milongo kule mjini, lakini pia hivi karibuni tumefungua kituo kipya kabisa, tuko maeneo ya Meko pale maduka 6 Darajani.
Labda ndugu mtazamaji, huyu ni mwalimu kama alivyojitambulisha kutoka chuo cha Sayuni, na unaweza ukatutumia message pia maoni yako kama una swali. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatupata vizuri kabisa na tukasoma maoni yako na maswali kama unayo.
Ndio.
Mtu anaposikia chuo cha Sayuni kwa mara ya kwanza, ni nini hiki chuo? Ni kitu gani kinajihusisha na mafundisho ya nini na nini huko katika hichi chuo cha Sayuni?
Chuo cha Sayuni ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya Biblia. Na kupitia hiki chuo cha Sayuni utapata kuijua Biblia kwa wazi kabisa. Tunafahamu Biblia ni kitabu ambacho kimefungwa kwa mafumbo mengi, lakini kupitia chuo cha Sayuni Biblia kwako itakuwa wazi, utakuwa ukisoma Biblia na kuifurahia, na tunaamini utakuwa Biblia ambayo inatembea.
Chuo cha Sayuni kina upekee gani mpaka mtu pengine aweze kuvutiwa? Mafundisho haya yana utofauti gani?
Chuo cha Sayuni, utofauti wetu na vyuo vingine ni kwamba chuo cha Sayuni tumejikita kuelezea mafumbo katika Biblia, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kinatakiwa kutupa wokovu na njia ya uzima wa milele. Sasa Mungu alipoiandika Biblia aliandika katika lugha ya mafumbo. Ndio maana mwingine unakuta anasoma Biblia lakini hawezi kuielewa. Sasa chuo cha Sayuni tumejikita zaidi kuyaelezea yale mafumbo katika namna nyepesi ambayo mtu anaweza akajifunza na akaelewa kiundani, na Biblia ikawa ni kitabu chepesi kwa kila mtu anayesoma. Ni kweli leo kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu Biblia na kila mtu anaweza akaweka mtazamo wake katika Biblia. Lakini kitu pekee ambacho tunafanya tu cha Sayuni ni kwamba tunajikita kutafuta maswali na majibu kutoka ndani ya Biblia. Kwa maana ya kwamba swali basi litoke ndani ya Biblia na jibu lazima litoke ndani ya Biblia. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mwanafunzi yote ambaye atakuja katika chuo cha Sayuni ataweza kujionea yeye mwenyewe na kuona utofauti wa kile ambacho tunafundisha labda na maeneo mengine.
Kwamba msimamo wa Biblia ni kwamba ndani humo humo ndani ya Biblia kama kuna swali mtu analo, majibu yako huko ndani yamefichwa huko.
Amina kabisa kabisa.
Ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo, kama nilivyosema, unaweza ukauliza swali pia. Kuna kitu pengine ungetamani kukijua kuhusiana na chuo au na swali lolote, unaweza ukauliza. Natamani nione maswali, nione kama una swali au una jambo nataka kumuuliza mwalimu kuhusu chuo. Naweza nikauliza maswali lakini ikawa sijauliza swali ambalo pengine wewe uko nalo. Kwa hiyo karibu sana, twende kwa pamoja. Kuna ulazima wa kila mmoja kusoma Biblia au ni wale tu wanaohubiri pengine?
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo limekuwa likiwachanganya watu wengi sana. Na hasa unapoonekana kwenye jamii unajikita zaidi kujifunza Biblia na kutaka kujua mengi kuhusu Mungu. Wengi wamekuwa wakifikiri labda unataka kufanya kazi ya Mungu, labda kuwa mchungaji au mwinjilisti. Lakini hapana, niweze kurekebisha huo mtazamo. Ni kwamba Biblia ipo kwa ajili ya watu wote, kwa sababu Biblia ni njia ya kwenda katika wokovu na uzima milele. Je, wokovu upo na uzima milele kwa ajili ya wachungaji tu na wainjilisti? Unaweza kutafakari ndugu mtangazaji.
Hapana, wote. Ndio.
Kwa hiyo wokovu ni kwa kila mtu. Hivyo basi kila mtu anatakiwa kuweza kujifunza Biblia na pia kuifahamu katika usahihi. Ndio maana chuo cha Sayuni tumeweza kutoa hii nafasi ya watu kuja na kujifunza Biblia wote kwa ujumla tuweze kumfahamu Mungu kiundani. Kwa mtu ambaye anakuja kujifunza katika chuo cha Sayuni, utapata kufahamu mengi kuhusu Biblia, lakini pia tunatoa mafunzo kwa namna ya mtaala. Kuna mtaala ambao tumeweza kuandaa ambao mtaala una ngazi ya awali, ngazi ya kati pamoja na ngazi ya juu. Kwa hiyo mtu yote mwenye nia na shauku na kiu ya kujifunza Anakaribishwa kuweza kujifunza.
Mtaala ukoje? Hebu uelezee huo mtaala unaendaje?
Mtaala wetu umegawanyika katika maeneo matatu. Kuna ngazi ya awali, ngazi ya kati na ngazi ya juu. Sasa kwa ngazi ya awali tunafundisha lugha za mafumbo, kwa maana kwamba mafumbo yaliyo katika Biblia, mfano maji, moto, damu ya Yesu, mafumbo kama hayo unatakiwa uweze kuelewa maana yake ni nini, kwa sababu Biblia imeandikwa katika lugha ya mafumbo. Tujue ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu ambacho kimebeba siri juu ya ufalme wa mbinguni. Kitu ambacho ni siri hauwezi kumjulisha kila mtu tu, ila wanajulishwa wale ambao wana nia na shauku, na Mungu anaijua mioyo yetu. Sawa. Alafu ngazi ya kati tunajifunza kuhusu vitabu vya unabii. Vitabu vya unabii kuhusu vitabu vya Isaya, Daniel, Ezekiel. Hivi ni vitabu ambavyo pia vimeficha kwa habari ya unabii. Lakini ni unabii kuhusu nini? Basi utapata kufahamu na kuelewa zaidi. Alafu ngazi ile ya juu tunaenda kujifunza kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii, kwa maana ya kwamba ndani yake pia kuna mafumbo magumu. Hata watu wengine wamediriki kusema kwamba ni kitabu ambacho ili uweze kukielewa unahitaji kuwa na jicho la tatu kwa sababu kimefungwa. Lakini kwa chuo cha Sayuni utakapojiunga utapata kukielewa vizuri sana kitabu cha Ufunuo katika ile ngazi ya juu.
Kuna umuhimu gani wa kuyajua haya mafumbo ndani ya Biblia?
Wow, asante sana kwa swali zuri. Mafumbo ni muhimu sana kuyajua kwa sababu yameficha siri kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa maana Mungu anapotaka kuwajulisha watu wake kuhusu wokovu na uzima wa milele na ufalme wake, anaficha katika namna mafumbo. Kwa sababu gani? Uzima wa milele unaweza ukatafakari ni kitu cha thamani sana, sio kitu ambacho ni cha kupuuzia, ni kitu cha thamani. Hivyo basi ni kama mfano mwanadamu ambapo unapokuwa na kitu cha thamani huwa unaficha, kwa sababu kuna watu ambao wanatakiwa waweze kufahamu, lakini mwingine akijua anaweza akakiiba kile kitu cha thamani. Sasa watu wanaoiba ni watu ambao ni upande wa shetani. Shetani na malaika zake na kundi lake ni watu ambao wanapenda kuiba vitu vya Mungu ili kupotosha. Ndio maana Mungu ameandika Biblia katika namna ya mafumbo. Kwa hiyo sisi ambao tuna nia ya kujifunza, watoto wa Mungu, basi Mungu atatupa neema ya kuyajua ya mafumbo. Ndio maana basi utakapokuja chuoni utapata kuelewa mafumbo ambayo yamefichwa ndani ya Biblia maana yake ni nini. Mungu anaficha katika lugha ya mafumbo kwa sababu amekusudia kuwajulisha watu wake ambao wana nia ya dhati ya kutunza neno lake na kisha kufanya kazi yake au kushiriki katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu tufahamu kitu kimoja kwamba katika kundi la watu wa Mungu kuna mwingine wakijua siri za Mungu wanaweza wakazitumia kuharibu. Unaweza ukafikiria kipindi kile cha pale Yerusalemu Yesu alipokuwepo na Mafarisayo na Masadukayo. Mafarisayo na Masadukayo, lakini pia walikuwa ni viongozi wa dini. Lakini je, Mafarisayo walipokuwa wanamsikia Yesu akifundisha, unaonaje? Walikuwa wanamsapoti au wanampinga?
Nilikuwa nampinga.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba hata katika kundi la watoto wa Mungu kuna wale ambao wanatakiwa kujulishwa, lakini kuna wale ambao hawatakiwi kujulishwa. Pia mengi zaidi unaweza ukaja darasani tutajifunza mengi zaidi, ila hilo ni jibu kwa kifupi.
Sifa na ada ikoje na hiki chuo kinapatikana wapi?
Kwa pale Dar es Salaam tuna kituo maeneo ya Mwananyamala. Kwa hiyo kama uko jirani na Mwananyamala unaweza ukasogea pale na ukaweza kujifunza. Ni Mwananyamala sokoni. Kwa karibu sana kwa wale wa Dar es Salaam. Kwa hapa Mwanza tupo maeneo ya Darajani, sawa? Meko Darajani. Pale karibia na maduka 6. Tuna kituo pia pale Kahama maeneo ya Nyasubi. Kwa hiyo unaweza ukafika pale na ukajifunza. Na kwa maeneo ya Kigoma tupo pale katika ile wilaya ya Kakonko eneo la Bukiliro. Pia maeneo yale tuna kituo. Kuhusu malipo ni kwamba chuo kinatoa mafunzo bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa maana yule mwanafunzi ambaye yupo karibia na kituo, kwa wale wako Mwanza, kwa wale ambao wako Kahama, kama uko jirani na kituo unaweza ukafika kituoni. Lakini chuo kama chuo mafunzo ni bure kabisa bila gharama yoyote.
Na kwa nini tunasoma kitabu cha Ufunuo ngazi ya juu na kimetengwa? Kwa nini pengine mwalimu?
Amina, asante sana ndugu mtangazaji.
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu muhimu sana. Ni kitabu ambacho kinaeleza kuhusu siri ya Mungu na hasa mpango wa Mungu kipindi hiki cha ujio wa pili. Tujue kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za ujio wa pili. Kwa hiyo lazima tuweze kukielewa hiki kitabu cha Ufunuo. Na tumekiweka mwishoni kabisa kwa sababu haya mafumbo ambayo tunajifunza hapa katika ngazi ya awali ndiyo ambayo mafumbo yameandikwa ndani ya kitabu cha Biblia. Ndani ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ukisoma ndani yake kuna mafumbo mengi sana. Kuna mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10. Ameandikwa pale kwenye Ufunuo 13. Ukienda kwenye Ufunuo 17 kuna ule mwanamke ambaye ni kahaba na ameshika kikombe cha mvinyo wa sharati. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mafumbo mengi sana. Sasa tumekiweka mwishoni kwa sababu mwanafunzi anapoanza toka ngazi ya awali atajifunza baadhi ya mafumbo ambayo yapo katika kitabu cha Ufunuo. Hivyo anapofika kwenye kitabu cha Ufunuo inakuwa rahisi zaidi kuelewa. Na kitabu cha Ufunuo lazima tuweze kukijua kwa sababu ndicho cha muhimu zaidi katika wakati huu, kwa sababu kinaeleza kwa habari ya kazi ya Mungu ya wokovu na uzima milele unavyotimizwa nyakati hizi za mwisho za ujio wa pili. Okay. Chuo cha Sayuni, kitu kimoja tu tufahamu ya kwamba ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya Biblia na kila mtu kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka imani tofauti wanakaribishwa kuweza kujifunza Biblia, kwa sababu Biblia haina mipaka kuchagua kwamba huyu ni wa imani fulani, huyu ni wa dhehebu fulani. Mungu ametupa kitabu cha Biblia kiwe njia ya wokovu na uzima milele kwa mwanadamu.
Amina.
Kwa hiyo haya mawazo mengine ni ya kwetu tu, lakini kwa chuo cha Sayuni kila mtu ambaye anashauka kujifunza Biblia anakaribishwa.
Amen. Kwa mfano mtu anauliza kwa habari nini maana ya 666?
Aha.
Mwingine anauliza mimi sielewi kabisa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Hivi vitabu vina uhusiano gani? Nafikiri vitu hivi vinafundishwa pia chuoni.
Kabisa kabisa, kitabu cha Daniel kinaeleza matukio ambayo pia hapo kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa kuhusu mnyama, alama 66, vitu vyote hivi ukija darasani kwa hakika utaweza kujifunza, tutaacha kitu. Kwa karibuni sana.
Amen. Lakini kama una maswali mengine kuhusiana na chuo, karibu sana, utaendelea kuuliza, na mwalimu ameeleza vizuri, hamna kitu ambacho hakitaachwa kwenye Biblia. Kila kitu kitafundishwa. Kwa hiyo naamini tukiwa pamoja naye tutajifunza mambo mengi sana. Labda mwalimu, kwa kumalizia kabisa, sasa wito kwa watu wote ambao wangependa kujiunga na chuo, kwa maneno ya mwisho kabisa, wito wako kwao ni upi?
Amina, asante sana. Wito wangu ni kwamba kila mtu kwa hakika anakaribishwa na Mungu zaidi anaangalia kiu na shauku yako. Ndio maana chuo cha Sayuni tumeondoa kuhusu hali ya ada, kwa sababu kama mtu ana kiu na shauku na ana ada, maanake ni kwamba ile kiu yake haiwezi kutimizwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wote ambao tuna kiu na shauku ya kumjua Mungu na kumfahamu Mungu, basi karibuni sana tuweze kujifunza na tuifahamu Biblia katika usahihi wake.
Asante sana mwalimu, labda kwa dakika moja hivi unaweza ukajitambulisha jina lako, jina la chuo tena, afu tunamaliza na maombi, tunakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwalimu Wilfred Mungulwi na natokea chuo cha umisheni cha Sayuni. Kwa karibuni sana.
Karibu kwa maombi tumalize.
Basi wakati huu tukaweze kufunga kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa kutuongoza katika kipindi hiki na asante kwa kuwaongoza watazamaji wetu ambao tumekuwa nao mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba ukaweze kugusa mioyo yao, wakafungue mioyo yao kwa ajili ya kujifunza neno lako na kukufahamu zaidi, na kisha wakawe na hatima ya wokovu na uzima milele. Tunakushukuru kwa wakati huu ambapo tunahitimisha kipindi hiki. Tunaomba tunapoendelea majukumu mengine ukazidi kutuongoza na kuwa nasi. Tunaomba yote tukiamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Asante sana mwalimu kwa kipindi kizuri.
Asante sana.